Hivi nani aliumba mapenzi? Nani aliumba mapenzi? Mbona haya mapenzi hayamtesi? Yaani haya mapenzi yalitengeneza alafu akaja akatubwagia sisi wana wa Adama, ili mradi tuje tutesane, tuuane bila siku zetu. Sasa bwana, story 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 time guys. Ila hii story yetu bwana, tunataka advice. Huyu msichana ananiambia na miaka 30 sasa hivi, alhamdulillah, amemaliza kusoma, ana kazi yake, tena anafanya kazi serikalini. Umeona? Sasa bwana, pale alipoajiriwa kwenye zile ofisi akapatana na mpenzi. Baada ya kukaa pale karibu miezi 3, akaja akapatana na mfanyikazi mwenzake. Basi watu wakapendana, watu zeazea, mahaba niue, mahaba ngaragaze, mahaba nyong'onyeze, watu raha kama nini. Ila huyu mkaka alimwambia, bwana, mimi nina mke wangu. So huyu msichana wakati akiingia mapenzini na huyu mkaka alikuwa anajua bwana, huyu ni mtu na mke wake na watoto wake. Akajua bwana, mimi ndo side chick peke yangu. Sasa muda umeenda, watu wamefungukiana, watu wamefanyiana, watu wameishi karibu mwaka mzima kwenye penzi, mpaka msichana sasa anakuja kurealize mke wake nyumbani ameshapata ujauzito, hata anaelekea kujifungua. Sasa kipindi mke wake ni mjamzito, huyu msichana akaja akajua kuwa pale pale ofisini kwake bwana kuna mfanyikazi mwenzake naye ni mjamzito, na huu ujauzito ni wa huyu huyu mwanaume mmoja. Yaani huyu mshikaji kwenye ofisi moja alikuwa na mademu wangapi? Wawili. Huyu mmoja mimba yake ndio ina kama miezi 6, mke wake kule anaelekea kuzaa, ila huyu bado mwingine hana mimba. Sasa huyu msichana kuja kujua bwana, kumbe huyu jamaa yangu anatembea na fulani hapa hapa ofisini, na mpaka huyu ana mimba na yule pia ana mimba. Sasa huyu side chick mwingine huyu ndo anayemjua side chick mwenzake na wife. Akamfuata akamwambia, hivi wewe mbona unatembea na sisi wawili tunafanya kazi moja ofisi moja tunashirikiana kwa kazi, alafu how comes umeenda kutembea na ule msichana wakati mimi nilikuwa? Yule jamaa akamwambia, sikiza, wakati nakutongoza wewe yule msichana alikuwepo, nilikuwa niko naye, ila sikutaka tu kukwambia. Umeona? Kwa hivyo bwana tuendelee kubanana. Mimi si ndo mwanamume, basi tuendeleeni kushia mapenzi. Huyu mwanaume hakushtuka ya kusema bwana yeye huyu labda nitamwacha ama sijui itakuwaje, yani hakutatarika. Aliwaambia tu bwana, ni ukweli, msichana nilikuwa naye muda tu huyu na nimekaa naye, na ile mimba unavyoiona ni ya kwangu, yani mke wangu anaenda kujifungua, huyu naye ndo anaelekea mbele mbele. Sasa msichana alivyoona hivyo akasema, mbona kizaizai hichi? Basi kaka, fanya hivi, mimi kwa kuwa sina effect yoyote, yani sina mimba, basi wacha mimi nijitoe kwenye huu msururu, baki na hawa wawili wajawazito. Yule kaka akamwambia haiwezekani bwana, nawataka nyote watatu. Akaulizwa, lakini itakuwaje wakati mimi mwanadamu na nina moyo? Wewe unafikiri mimi hii ofisi nitakaa vipi? Sasa bwana kali kuliko unaambiwa, kuna siku moja huyu bwana alikwenda kwa huyu msichana sasa nyumbani kwake kwenda kulala. Unaambiwa sijui alioga, lakini nyayo hakuzisugua. Usiku akilala bwana, mwanamke ameamka, sijui anakwenda kuchukua nini, akifanya hivi unyayoni, mwanangu ameandika jina la huyu mfanyikazi mwenzake, yani huyu mwenye mimba sasa ofisini kaandika jina lake maubini yake yote matatu kwenye nyayo. Sasa huyu msichana akajiuliza, huyu mbona aandike jina la huyu msichana kwenye nyayo? Sasa hakuelewa maana ya kuandika nyayo kwenye mguu ulikuwa unamaanisha nini. Sasa huyu msichana ananiambia, shuga bwana, haya mahusiano yetu ya watu watatu sote kwa mwanamume mmoja yameendelea ni muda sasa, ila kila nikijaribu kumwacha huyu mwanaume nashindwa, na mwanaume amesema hataki kuniacha, kila nikisema nijiakifishe nashindwa. Sasa sielewi. Mwenzangu aliandika unyayoni akawa anakanyagwa, mimi sijui nimekwenda kutundikiwa wapi. Hivi wenzangu, nataka mnishauri, huu ni uzima, ni akili timamu hizi, ama kuna vidawa katikati? Mimi kwa haraka haraka tu kama mnavyonijua mwenzenu, friji langu aligandi ukweli nikampa, lakini nikamwambia bwana, ngoja tuwape na wengine hii faida ya history, alafu watakupa maneno yao. Anauliza, je, huyu mwanaume anampenda? Aendelee kukaa naye? Huenda labda na yeye Akawa ni miongoni kwa wale wanawake wanaopendwa na mwanamume. Maanake mwanaume amesema kuwa yeye ndo anayependwa kuliko wale wawili wajawazito wote. Mwanaume anamwambia mimi sijawahi kupenda mwanamke kama ninavyokupenda wewe. Usiwaone hawa wengine sawa, nina mke na nina huyu mwingine ofisini, lakini wewe ndio ninayekupenda. Sasa msichana tu yuko stranded. Je, napendwa kweli ama napotezewa muda wangu? Alafu huyu mwanaume sasa ana nyumba mbili, unaambua ana nyumba moja mke wake anakaa, alafu ana kinyumba kimoja spare. Sasa hichi kinyumba kimoja spare hicho ndo chinjioni mimi naona. Sasa washikaji, hebu tumshaurini afanyeje? Sio kwamba hajui cha kufanya, ila sijui amezongwa na nini na zuhali gani, ila anataka kujua huyu mwanaume kila akikaa vizawadi, maneno matamu na kumrai kuwa mimi nakupenda usiniache. Sasa jamani, anataka kujua je, anapendwa kweli ama anachezewa?